Nilikuwa close na EFM. EFM au niseme MAJIZZO Francis Caesar ndiye aliyesimamia project yangu ya wimbo wa Wale Wale. Ule wimbo ule alisimamia yeye. Yeye ndio aliyefanya, aliyelipia kila kitu. Nikaenda kufanya wimbo kwa Manwater, nikafanya na wimbo wa Kwikwi Singeli kama mnaojua kwa Mesen Selekta. Kwa heshima na kwa mimi nilichukulia kama support. Lakini from there nilikuwa pia nafanya mziki mnene zilipokuwa zimeanza. Watu nadhani walikuwa wanaona ile show mimi, kwa sababu nilidhani ni moyo mzuri wa mtu kunisupport kwenye kazi yangu, na mimi nikafanya, na ni boss anajaribu kunionyesha njia na mimi nikafata. Haijalishi nilikuwa nimegombana na nani, isipokuwa naangalia yule mtu ambaye anakuja kwangu kwa namna ya pekee, nashukuru. Lakini nilikuwa nafanya show za mziki mnene mpaka kwa 500,000. Naombeni niweke wazi, 500,000 kwa mtoto wa kike na kwa msanii wa kike haitoshi. Nadhani watu hapa mnanielewa. Brand ni ngumu nyinyi. 500,000 haitoshi. 500,000 niweke hivi, nywele ukiangalia ni shilingi ngapi? Ni 500,000 hii? Au hii nywele ukiangalia ni 200,000, 300,000? Nenda pale kwa Jonijo kaulize. Haya itatosha nini hiyo kunifanya mimi nipendeze kutoka juu mpaka chini? Lakini nilifanya, nilizunguka mimi sehemu na sehemu na sehemu kama kichaa. Unajua maana ya RUBY wewe? Leo naongea hapa kwa sababu nimeficha mengi. Baba, nimekuwa nikikutafuta unisupport, nimekuwa nikikufuata nikikwambia nina albamu yangu. Una kazi tu ya kuniambia na kuunganisha na huyu na yule na yule na yule. Hamna chochote kinachofanyika. Na kuomba tukutane, hakuna chochote kinachofanyika. Nimeshakutana na wewe sana, sio ofisini kwako, sio popote. Mambo ambayo naletewa mimi ni Arusha za ngono. Acha leo niongee. Acha leo niongee. Nishawahi kufungiwa ofisini mimi, kuna fingerprint, naambiwa usitoke. Kisa tu upwiru. Kwa nini? Acha leo ni
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Nadhani hapo umemsikiliza, huyo ni RUBY. Huyo ni mwanadada moja kati ya female vocalist hapa Tanzania ambao anafanya vizuri sana. Sasa RUBY bwana amezungumza hayo aliyozungumza, nadhani hapo umeyasikia na umeelewa. Sasa kitu ambacho nataka nikuelezee ni kuhusiana na reaction ya baadhi ya watu wengine, wadau mbalimbali huko mitandaoni kama vile Mange Kimambi, lakini pia vile vile page nyingine za mitandaoni nazo pia zimelipuka kuhusiana na swala hili na wamelielezea kiundani zaidi. Sasa chanzo cha haya yote ni posti ya Madee. Madee pamoja na baadhi ya wasanii wengine wa kongwe hapa Tanzania waliposti kumsifia RUBY, yani waliposti ku acknowledge au kutoa sifa za kwa RUBY kwamba ni moja kati ya female singers, yani mwimbaji wa kike hapa Tanzania ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. Madee kupitia ukurasa wake wa Twitter aliandika kwamba nadhani RUBY anaimba sana kuliko wasichana wote niliowahi kuwasikia Afrika Mashariki, yani East Africa. Sikiliza ile nyimbo yake inaitwa Ntadeka, msije mkaja kusema kwamba alivyokuwa hai sikumsifia. Umeona Madee ameandika hivyo. Sasa baada ya Madee kuandika hivyo sasa kwamba RUBY anaimba kuliko wasanii wote wa kike hapa Afrika Mashariki, RUBY bwana akaja kureact kupitia ukurasa wake wa Instagram na ndo akaposti hiyo video na hiyo video ikaenda viral. Sasa RUBY, hii issue ambayo alizungumza Madee, alizungumza very positive. Umeona? Aliamua kumpa credit, aliamua kumpa maua yake RUBY angali yuko hai. Sasa RUBY amekuja kuireplay negatively na kumzungumzia mpaka MAJIZZO kwamba alikuwa anamtaka na nini, amebaniwa sana na Clouds, Ruge sijui amefanya vitu gani. Amezungumza vitu vingi sana, akaja kumzungumzia pia mpaka MAJIZZO mwenyewe. Lakini kwa upande wa MAJIZZO hapo ni kama vile amemchafua kwa namna moja au nyingine, kudai kwamba MAJIZZO ameshindwa kumsapoti. MAJIZZO hapo zamani yeye RUBY alikuwa anamsapoti MAJIZZO kwa kufanya show zake zile za muziki mnene kwa shilingi 500,000 tu, ambayo ilikuwa ni hela ambayo haimtoshi, lakini alikuwa anafanya kama vile support. Na yeye pia wakati anahitaji msaada wa albamu yake, anataka kuitoa, anataka kufanyia promotion na nini na vitu vingine kama hivyo, akawa anazungushwa. Kuna vitu vingi sana anadai kwamba alikuwa anazungushwa mpaka ikafikia hatua kwamba akawa anaombwa rushwa ya kimwili na nini na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo huko mitandaoni watu wameona kama vile MAJIZZO amechafuliwa kidogo na RUBY. MAJIZZO tunamfahamu kwamba ni moja kati ya watu wakubwa sana katika upande wa media entertainment industry kwa ujumla, na media house yake ya EFM na TVE inafahamika vizuri tu. Sasa hiki kitu baada ya RUBY kuzungumza, watu wengi sana wakaanza kureact huko mitandaoni kwamba RUBY amemzungumzia, yani amemlipua MAJIZZO.
Umeona bwana? Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana, nimekusapoti sana kazi zako za 500,000 kwenye show zako na bado mnaniomba rushwa ya kimwili. Hayo ni maneno ya Ruby. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana dada ameisha. Kuna page hapa ikaandika kwamba kesha fukua huku hatari. Haya, kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amepost akasema kwamba nilikuwa nafanya show za mziki mnene na lipo 500,000, nimeombwa mpaka rushwa za kimwili na MAJIZZO. Hiyo ni page nyingine amekuja kuandika hivyo. Kuna page hapa tena akaja akasema kwamba bwana shida, kuna page hapa imekuja imeandika kwamba shida ilianzia hapa kwamba Ruby kumbe alikuwa anafanyiwa vya bure, hata show alikuwa kukulipa 500,000 sawa, kwani hizo nyimbo mbili ziligharimu bei gani jamani? Hakuna aga vya bure kwa mabosi. Bosi ana target zake, acha kuomba sapoti bure kwa mabosi utauponza. Umeona bwana, ameandika hivyo. Haya, hiyo ni peji nyingine hiyo ya Kari ameandika hivyo, lakini pia vile vile kuna page hapa amekuja ameandika, amesema kwamba bwana Ruby amechafukwa, ameanza kulipua watu huko mitandaoni. Kuna page hapa amekuja ameandika kwamba so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hizo ni baadhi tu ya page ambazo nimekutajia ambazo zimekuja kuzungumzia hiyo issue ambayo ameizungumza bibie huyo Ruby. Au vipi bwana? Lakini sasa kuna jambo ambalo amekuja kulizungumza Mange Kimambi, mmoja kati ya watu ambao wanakuaga na full detail kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinatokea huko mitandaoni. Sasa Mange amepost hiyo video ya Ruby alafu akaielezea hapa chini kwamba huyu binti ana matatizo. In short, it's not about ujeuri anymore. It's way more than that. Umeona bwana? Hapo zamani Ruby inasemekana kwamba alisimamiwa au alitolewa, mtu ambaye alimuintroduce Ruby kwenye tasnia ya mziki alikuwa ni Ruge Mutahaba. Tunajua kwamba Ruge bwana alikuwa ni very genius kwenye swala zima la kuibua vipaji hapa Tanzania, lakini Ruby akagombana na Ruge, akaanzisha bifu na media nzima ya Clouds, ambapo wakampotezea wakamweka Nandy on air na Nandy akafanya vizuri mpaka leo hii. Lakini upande wa Ruby yeye tukaona game yake ikawa inashuka kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Umeona bwana? Na sababu kubwa ilikuwa watu wakadai kwamba binti ana hiyo issue ya ujeuri kama hapa alivyoandika Mange Kimambi. Haya, sasa baada ya hayo yote Mange akaendelea kusema kwamba simpendi MAJIZZO wala mke wake Eliza, ila Ruby ana matatizo. Umeona Mange anasema hivyo. Hivi kweli MAJIZZO angesema kwamba atulie amtongoze Ruby leo, Ruby si angetoa risiti zake, risiti kama zote? Nilichoelewa hapa ni kwamba labda sometimes yule MAJIZZO alikuwa anamtania tania Ruby. Ruby anaongelea mambo ya kulipwa 500,000 kwenye mziki mnene, ila hapo hapo anaongelea kwamba MAJIZZO alilipa session mbili za studio, so alitaka kwamba amlipie yeye kuingia studio then still amlipe full price kwenye kuperform kwenye event yake. It doesn't make sense. Eti alichukulia ile kulipiwa studio ni kama support tu basi, na mwenzio pia alichukulia wewe kuperform kwa 500,000 ni kama support tu. Na kingine nilichokiona hapa, MAJIZZO alishindwa kuendelea kumsapoti Ruby cause Ruby ana sauti nzuri ila hajui kutoa hiti. Ruby anaimba mpaka vioo vinaweza vikapasuka, ila kwenye swala la kutoa hiti ni zero. Sasa alitaka MAJIZZO asapoti album isiyokuwa na mashiko. Si bora hata alikuwa akasema kwamba si bora hata alikuwa na kuunganisha na watu, na angekuwa anataka kufanya ambacho alichokuwa anakitaka kama unavyosema, ndo akusapoti, ndo angetumia hiyo sasa kuspend time na wewe badala ya kumuunganisha na hao watu wengine. Angemuita akae naye yeye mwenyewe, na hiki ndio Ruby alichokuwa anakitaka, ila MAJIZZO hakumpa nafasi. Unaona bwana. Akaendelea hapa aya nyingine, paragrafu nyingine hiyo, Mange akaandika kwamba Ruby anachokiongea hakina mashiko at all. Mainly because siku hizi redio hazina power yoyote ya kumsapoti mtu au itoe support au isimsapoti. Siku hizi kuna social media, msanii akitoa kazi nzuri inapaa yenyewe bila hata ya kupigwa promo humo maredioni wala kwenye televisheni. Hao wakina Marioo, Jay Melody, Abi si wamepaa kupitia social media, na ndo hizo Na ndo hizo redio zikaanza kuwatafuta. RUBY, acha kutafuta mchawi, toa kazi nzuri, mziki utapaa wenyewe. RUBY ulimchamba Ruge na kutaka kumpa lawama. Haya, Ruge hayupo sasa na ndo mziki wake, na ndo mziki wako umezidi kudorora sasa, unahamisha lawama kwa MAJIZZO. RUBY mbaya wake ni RUBY yeye mwenyewe, haki vile, ameandika hivyo MANGE. Akaendelea kusema kwamba yani RUBY hajawahi kutrendi kwa ajili ya mziki wake hata siku moja. RUBY akitrendi ana trendi kwenye social media, ujue tu ni kwa ajili ya kumchamba mtu. Yes, mimi pia na trendi kwa kuchamba watu, ila hiyo kuchamba ndo my primary job. Mimi nikimchamba mtu ndo mkono unaenda kinywani. Sasa RUBY her job is music, ila hauwezi kuta hata siku moja ana trend kwa sababu ya mziki, hata siku moja. Basi aache mziki, aje huku kwenye kuchamba watu, haki vile. Mimi I think RUBY atafanikiwa zaidi huku kuliko sisi wengine. Huko kwenye mziki kumemkataa. So huo ni ufafanuzi au ni kitu ambacho ameamua akiweke wazi au akiweke sawa MANGE KIMAMBI kuhusiana na hiyo situation ambayo imetokea ya RUBY. Nadhani mpaka hapo utakuwa umepata picha, na wewe pia unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.